Well, so kile ambacho ulikiandika kuhusiana na kwamba unapitia kipindi kigumu, mbali na kwamba unatoa kazi na vitu vingine, ilikuwa ni issue ya financial issues, kimapato.
Yes, of course.
So una survive vipi? Hii miezi 8 umekuwa unaishi vipi? Manake kama muziki wako hauingizi hela na hatukuoni pia kwenye shows na nini kusema kwamba unapata hela huku. Maisha yako yamekuwaje?
Mimi nadhani ni upambanaji tu, lakini pia ukizungumzia Ibraah sasa hivi unamzungumzia yule Ibraah ambaye unazungumzia brand, hata kama tunateteleka tuwezi kuteteleka moja kwa moja ambapo watu wengine wenda wanaweza kufikiria labda Ibraah akiteteleka basi tutamuona kwenye hali hii, right? But kuteteleka kupo kwa sababu tunakosa kuingiza kile kipato ambacho ni haki yetu pia, na nachomshukuru Mwenyezi Mungu limewafikia BASATA, lakini nilifikiria litaenda kwa uharaka zaidi, ila kwa kuwa linachukua muda, lina take time. Kwa hiyo mimi ni muda wangu sahihi sasa hivi kuachia kazi, alafu kwa kuwa limeshafika kwa wazee wetu watakuwa wanalishughulikia, lakini mimi ni lazima niachie kazi kwa sababu ya kulinda career yangu pia.